Yes, bana, wanasema kimya kingi ama kimya kikubwa kina mshindo, na taarifa zinakueleza kwamba klabu ya soka ya Simba wako kwenye mazungumzo mazito na kampuni ya MultiChoice ama maarufu kama DSTV hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya broadcast, kufanya matangazo ya kurusha live moja kwa moja tamasha kubwa la Simba Day ambalo bado linafikiriwa tarehe yake ya kufanyika. Ikumbukwe Simba Day iliahirishwa kutokea tarehe 28 mwezi August kwa sababu mbalimbali, lakini sababu za msingi ambazo mimi nilizieleza ni kutokana na sababu kama mbili vya utatu. Moja, Simba kuondolewa kushiriki kwenye ile preliminary round ama ile raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itachezwa kuanzia Septemba 10 na marudio yake kwa Septemba wiki inayofuata, yani Septemba ya 20, 21 na 22. Baada ya kuondolewa hapo, kwa ina maana Simba itakuwa iko free kwenye wiki hiyo ya Septemba mpaka tarehe 25 ambapo ndo atakuwa na mchezo wa ngao ya hisani ambao watacheza dhidi ya watani zao wa jadi klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kwa nini ufanye Simba Day mapema wakati una bado wiki kadhaa, takriban mwezi mzima kutokea ile tarehe ya kwanza ambayo ilikuwa imetangazwa kwamba Simba Day itafanyika? Kwa hiyo Simba wakaona wa extend, waongeze muda wao tu wa pre-season, na kama tunavyoona kikosi kinaendelea na maandalizi kule nchini Morocco, na siku ya leo ya Agosti 26 kikosi kitacheza mchezo wa kirafiki ikiwa ni mchezo wake wa pili, japo kuna wachezaji wale ambao wameenda kwenye timu zao za taifa, lakini kuna nyota 18 ambao wamesalia kule na mwalimu anaona wanatosha kuweza kucheza mchezo mwingine wa kirafiki kule nchini Morocco. Kwa hiyo Simba inaendelea na maandalizi hayo, lakini pia kwenye suala la broadcasting Simba wanalenga kuitanua ama kutanua masoko ya kimataifa na hivyo kujaribu kufanya negotiation na DSTV ambao tunajua wanapatikana almost kila nchi ambayo iko barani Afrika, kwa sababu ya kuweza kujibrand vizuri, lakini pia kuonesha ligi mbalimbali ambazo ni kubwa barani Afrika, lakini pia katika bara la Ulaya ikiwemo michuano mikubwa ya UEFA Champions League na michuano mingine. Kwa hiyo DSTV kama kampuni, kama kingamuzi, kama television ama inaonekana vizuri sana katika nchi nyingi barani Afrika. Kwa hiyo Simba wakitumia fursa hiyo na wenyewe kutangaza ama kujionesha tamasha lao kwenye Simba Day kupitia DSTV, basi itakuwa ni branding nzuri sana, lakini pia wataweza kuonekana kwenye nchi mbalimbali. Kumbuka Simba sasa hivi barani Afrika imekuwa ni gumzo kutokana na performance yake katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kutokana na aina ya nyota ambao imewasajili. Simba imekuwa gumzo pale nchini Senegal mara baada ya kumchukua Pape Ousmane Sakho. Simba imekuwa gumzo nchini Mali baada ya kumchukua Sadio Kanoute. Kwa hiyo watu kule nchini Mali wanapenda ama wangependa kuona hawa vijana wao wameenda kwenye timu za aina gani, na hivyo wakipata fursa ya kuwaona kwenye DSTV kwenye hilo tamasha kubwa la Simba Day, basi italeta tija kubwa zaidi na itafungua masoko makubwa na mengi zaidi kimataifa ukilinganisha ambavyo wangeonekana na local broadcaster ambaye ni Azam TV ambaye mipaka yake inaishia hapa ndani ya Tanzania pengine na Afrika Mashariki tu, ambapo wanaonekana nchini Rwanda kuna vingamuzi vya Azam, lakini sijui kama wanapata kushuhudia hizi channel ambazo zinaonekana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ndo taarifa hiyo ambayo inaendelea. Yani kuna taarifa, kuna tweet moja ya Haji Manara ambayo inatambaa kwamba tamasha la Simba Day halitofanyika msimu huu, na kuna vitu vingine vingi ambavyo aliweza kuviongea katika tweet yake hiyo ambayo inasambaa. Baadhi ya mashabiki wa Simba wakanyong'onyea, wakaonekana kutofurahia kwamba kweli kama uongozi umeahirisha tamasha la Simba Day basi haliwezi kufanyika na vitu vingine kama hivyo. Lakini maneno ya kupewa siku zote inabidi uchanganye na ya kwako. Lazima uweze kureason. Hata wewe pengine ungekuwa kiongozi, unaona mambo fulani ambayo yanaenda kutokea, unaona timu ina zaidi ya mwezi mmoja wa extra. Kama mkifanya Simba Day mapema, ina maana mna zaidi ya mwezi mmoja. Lakini pia unaangalia ratiba jinsi ilivyokaa. Wote wanatumia uwanja wa Benjamin Mkapa, yani Yanga pamoja na Simba. Simba wao walitangaza tarehe 28 ndio watafanya Simba Day. Kwa hiyo ina maana Yanga ilibidi wao ndo waahirishe tamasha lao, kwa sababu tarehe 28 Simba wakifanya maandalizi yao, wakimaliza mambo yao, alafu tarehe 29 Yanga wafanye, ingekuwa ni kitu fulani hivi ambacho ni kigumu kutokea. Kwa hiyo Ilibidi mmoja wao aweze kuahirisha. Kwa hiyo Simba ndo akaonekana mwenye advantage zaidi, kwa sababu michuano ya kimataifa kwake ama ratiba kwake ya kuanza msimu imesogezwa mbele tofauti na Yanga. Lakini pia mambo mengine haya ambayo yanaendelea, mambo ya logistics pamoja na broadcasting ambayo Simba wanaweza kujiandaa. Kwa hiyo ni jambo hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku inabidi tuweze kuwa na reasons mbalimbali kwenye swala la hicho ambacho amekizungumza Haji Manara. Inaelezwa na ni taarifa ambayo ipo, labda nikudokezee tu kidogo. Kuna tajiri mmoja hapa nchini Tanzania ambaye ndo alifinance issue ya Manara kuweza kuitisha ile press conference wakati ambapo anaondoka Simba na kuweza kuzungumza vile ambavyo aliweza kuzungumza, na wakati Manara anavizungumza vitu vile, mkononi mwake alikuwa na tiketi ya business class ya shirika la ndege la Fly Emirates kwa ajili ya kwenda kwenye mapumziko huko nchini Dubai, na kule alifika na akapatiwa hoteli ya nyota 5 kwa ajili ya mapumziko. Kwa hiyo ilikuwa ni plan ambayo ilipangwa na tajiri huyo kwa ajili ya kuweza kumfinance Manara aweze kuzungumza hivyo. Lakini destiny ya Manara ilikuwaje kupatiwa kazi katika klabu ya soka ya Azam FC, na baadaye Azam FC kwa vile ambavyo walivizungumza Manara, paka wao walipelekea kukatisha ile press conference ambayo Manara aliweza kuitisha. Azam wakafikiria mara mbili kuweza kumpa ajira mtu huyo, na hata ubalozi wake wa bidhaa za Azam inaelezwa huko mashakani kwa sababu ya press conference ile ambayo aliweza kuitisha. Kwa hiyo huyo tajiri ambaye alimfanya aitishe press conference hiyo ndiye ambaye inaelezwa anajaribu kueneza hizi taarifa na tetesi kwa ajili ya kuichafua klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Azam wao kama Azam, kwa sababu hawataki kuanzisha vita na mashabiki wengi wa Simba, kwa sababu tunajua Manara alikuwa na fan base kubwa ama anayo fan base kubwa ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo brand yoyote ambayo itakuwa inamfinance Manara kwa ajili ya Manara kuichafua Simba, basically itakuwa inatangaza vita na mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hata Asas Diaries inaelezwa kwamba hawataki kuendelea kuwepo katika mambo haya ambayo yanaendelea nyuma ya pazia, kwa sababu itaondoa imani kubwa kwa bidhaa zake kwa mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba. Ni taarifa tu ambazo zinaendelea chini kwa chini, tunajaribu kuzipeleleza juu ya tweet hizi ambazo anazitoa Haji Sunday Manara. Kwa hiyo ni vita ya maneno, ni vita fulani hivi ambayo inaendelea chini kwa chini, lakini mashabiki wengi wa soka bado hatujui na hatuoni kitu gani ambacho kinaendelea katika soka letu, japo juu kwa juu tunaweza tukuchukulia tu kwamba ni jambo ambalo halina noma, sijui Manara ameenda Yanga kwa ajili ya professionalism, yeye ni mweledi, alikuwa anafanya kazi kama msemaji, sio mwajiriwa wa Simba na vitu vingine kama hivyo, lakini ukweli ni baadhi ya vitu haviko sawa. Hem, nipe comment yako, unazungumziaje kama Simba Day itaoneshwa DStv? Unahisi kuna faida Simba itaipata?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.